Yeah, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye jumba la sinema. JSP Pizo Mr Karaoke ndo jina langu. Sasa hivi bana nimeongeza jina la Mr Karaoke, ndo utakuwa unanipata kule TikTok. Ukiandika Mr Karaoke utakuwa unanipata kwa uzuri kabisa. Lakini JSP Pizo ndo jina lenyewe, main name, au sio bana? Bana, karibu sana kwenye jumba la sinema. Muda na wakati ndo huu hapa ambao tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kuhabarishana habari ama taarifa ambazo zinakuwa zimetokea kwenye mitandao ya kijamii bana, kuhusiana na update zote, story zote, basi tutakuwa tunazipata hapa hapa kupitia jumba la sinema. Bana, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, kama sio mtu wa kulike na kucomment, basi huu ni muda wako, hakikisha una subscribe hapo, pia unakuwa una comment, unaandika chochote kile ambacho unahisi nini tuongeze, kipi tupunguze, lakini pia una share, inakuwa bora zaidi, au sio bana? Unasambaza link, mambo yanakuwa poa kabisa, ili tuwe pamoja, tuwe wepesi wote kupata story ama habari ambazo zinatupasa kuzipata kwa wakati. E bana, kwanza kabisa nianze na pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wa aliyekuwa spika wa bunge, kwa sababu Tanzania sasa hivi tumepata tanzia kubwa kuondokewa na aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. E bana, tunafahamu huyu ni spika ambaye alihudumu kwa miaka mingi sana katika pale mjengoni bungeni pale ambapo tunaona alisimama kwenye kipindi cha chote ambacho alikuweko Rais Magufuli, lakini pia alihudumu kwenye serikali kiujumla kwa muda mrefu sana, lakini bahati nzuri Mungu amempenda zaidi na ameamua kumchukua bana. Sasa hii taarifa ilitokea baada tu ya pale ambapo tunafahamu huu ni mwezi ama ni miezi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao unafanyika pale Oktoba 29 bana, ambapo tunafahamu Job Ndugai alikuwa anagombea ubunge katika jimbo lao ama jimbo lake bana. La sasa hii issue imepelekea kiasi cha kwamba siku ambayo alichaguliwa katika kura za maoni za wajumbe ambapo alipita kwa uzuri kabisa, lakini hatimaye hakukaa siku nyingi, baada ya siku moja mbili, basi alipoteza maisha ama alifariki. So chanzo kikubwa hakijajulikana ni nini mpaka dakika hii, lakini tunafahamu taarifa zilitoka kwamba Job Ndugai ametangulia mbele za haki. Na hii hapa tunafahamu utendaji wake, ukubwa wake katika serikali hii ya Tanzania, na alisimama zaidi kama spika wa bunge, lakini pia ni mbunge, kwa hiyo ana nyadhifa kubwa sana sana katika hii hapa nchi, na mpaka dakika hii tunavyoongea, taratibu na harakati zote za mazishi nafikiri zinaendelea kufanyika katika familia yake pamoja na serikalini. Lakini jambo la kushangaza, kuna taarifa ambayo ilikuwa inaonekana ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii huko kwao, ambapo wanasema asilia ambapo alizaliwa yeye na Ndugai, yeye ni mtoto pekee bwana, mtoto pekee, yani mtoto mtu ambaye amezaliwa mwenyewe katika familia yake, hana dada, hana mdogo, hana kaka. So hivyo basi katika kijiji ambacho mamake alizaliwa au mamake ambapo amekulia na alifariki huko, ambapo amezikiwa mama yake, wengi walisema Ndugai aliacha usia kwamba akija kufariki basi aweze kuzikwa hapo karibu na kaburi la mama yake, lakini serikali ama wa ndugu zake ama watu wengine wa karibu walikuwa wanataka asizikiwe kule. Sasa mvutano umekuwa mkubwa sana kuhusiana na habari hii ya mazishi ambayo sintofahamu ipo katikati ya hapo, kwamba wengine wanataka akazikwe katika huko sehemu ambapo amezikwa mama yake, na wengine hawa wanataka wakamzike sehemu nyingine. Kwa hiyo mvutano umekuwa mkubwa sana katika tukio hilo zima la mazishi ya Job Ndugai. Kwa hiyo ni taarifa ya masikitiko makubwa sana kwa umma ambao alikuwa akihudumia kwa muda mrefu sana. Sasa tunaweza tukasema tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamepatwa na msiba huu, lakini pia serikalini pia tunawapa pole kwa kuondokewa na mfanyakazi ama aliyekuwa mtumishi shupavu na hodari kwa kipindi chote ambacho alikuwa akihudumu katika serikali hii ya Tanzania. Tunasema Bwana ametwaa, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Niseme asante kubwa kwa kuendelea kuifuatilia Jumba la Sinema. Tulipotea kwa muda kidogo, sasa this time around tumerudi na kuhakikishia kukuletea taarifa na habari bomba nzuri zinazokufaa na utakazozipata kwa wakati. Naitwa JSP Pizo Mr Karaoke. Tukutane muda na mwingine na wakati kama huu hapa. Bye.